Na Yakuba. Yani hao ni given.
Na goalkeeper ni 50-50.
50-50.
Shikalo anaweza kaondoka.
Shikalo anaweza akaonyeshewa mlango wa kutokea.
So naamini Yanga wanaweza wakafanya usajili wote, kati ya sehemu ambayo wasije wakasahau ni kutafuta playmaker.
Lakini
Kabisa.
Okay.
Na sasa jana nilikuwa nataka niwaulize nyie kwa sababu anasema mimi sikumwangalia vizuri Nasiri na nani. Julio ameperform vipi Ukonde?
Well, akucheza yani ile mechi ambayo unaweza ukasema ehe, kuna mtu pale. Akuwa mbaya wala akuwa ile wow. Unajua ile mtu unamuona mara ya kwanza unasema hapa kweli kazi ipo. Kwa alikuwa tu wastani fulani hivi, hakuwa mtu ambaye yani kwa lugha nyepesi hakuwa mtu ambaye kama Tuisila umekaa hivi unasema sichezi msimu ujao. Ama unasema tu anaweza akanipa huyu, anaweza akanipa ushindani huyu.
Challenge kidogo.
Anaweza akanipa ushindani. Kwa hiyo imekuwa kama vile kwa mfano kama hivi Tuisila anaweza akakaa akairusha tu shilingi juu. Kwa sasa hivi nimeirusha shilingi juu, inaweza ikadondokea upande wangu au upande wa huyu, baadaye akaja kucheza.
Oh, yes.
Kwa hiyo of course anaonekana kuna kitu anacho. Ni kwa sababu yani kwa sababu tu kwa taarifa nilizozipata, moja akafika jana ile ile, alafu kacheza tena jana ile ile.
Lakini alikuwa anaenda sana wide jana.
So unaweza ukaelewa kwa mchezaji wa namna ile.
Lakini wakati yuko na Yudi Songo hapa aliperform vipi?
Of course alikuwa mchezaji mzuri. Ya, mimi nilikuwa namwangalia ni mchezaji mzuri.
Aliperform vizuri.
Kwa hiyo ni sio rahisi. Kwa mfano hata kwa mshabiki wa Simba aweza akanisaidia hapa. Miquissone alivyofika. Yaani zile mechi zake za kwanza mtu alikuwa anasema
Ni yeye kweli?
Baadaye sasa alivyosetwa sasa yaliyobaki yote ni hadithi tu.
Yeah.
Kwa watu, yani mimi kumjaji mchezaji katika mechi ya kwanza huwa ninakuwa mwangalifu sana, kwa sababu mechi ya kwanza moja mazingira, wale wachezaji wafahamu, hakuna tena
Yes. Like
Mimi nimeona mazoezi.
mbaya zaidi hujafanya hata mazoezi nao. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Yes.
Kikubwa ni hivyo, Ambangile wapewe muda.
Yeah.
Yeah.
Bas, wapewe
Ni kama ana contract.
Muda.
muda alafu tuone ligi inavyoanza, mambo yatakavyokuwa. You never know.
Lakini Edo unajua alitoa angalizo zuri sana. Wale wachezaji hawajatambulishwa unajua na
Hawajatambulishwa bado, na mimi nimeona kama kuna staili fulani hivi Yanga wanataka kutumia michuano hii kwa ajili ya kuweza kuwatazama wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Kwa hiyo kama atakiamsha akionekana anapata nafasi, unampa kura Ambundo.
mimi ananivutia Ambundo. Ambundo mimi ananivutia kwa sababu kwa level yetu sisi Tanzania tusitarajia yani ukasema labda tupate wale wachezaji fulani yani yeah.
Uwezo ukampata Miquissone kutokea Dodoma City.
Ndio maana kwa mfano msimu uliopita ukisema wachezaji wazao walio perform sana, utaenda katika klabu ya Simba utasema John Bocco. Ukitoka hapo utasema Iddi Nado ambaye namba zake Iddi Nado zinatishia kweli kweli kwa msimu uliopita.
Utaenda Edinado, Azam, Ambundo.
Tena sio mshambuliaji namba 9, anatokea pembeni. Kwa hiyo unaona namba zake zinavyotishia. Mimi naweza nikathubutu kabisa kusema kwa mchezaji mzawa kwa msimu uliopita kwangu mimi Iddi Nado the best jinsi alivyo perform.
Yeah, kabisa.
Sio tu numbers tu, hata movement zake kila kitu.
Kabisa. Na hata pale kwenyewe kuna argument vile vile nani awe bora katika kikosi chao kati yake yeye na Dube.
Yeah. Yeah,
Na Dube.
Kama utaambiwa uchague player of the season,
unaona jinsi gani.
Yes.
Kwa hiyo ukiondoka hapo tena unaanza kuangalia wachezaji ambao wazao wanacheza pembeni.
Nado anaweza akasimama juu ya Dube.
Nani mwingine ambaye amekuvutia? Of course huwezi ukaliacha jina la Diki Ambundo jinsi alivyocheza. Kwa sababu utasema Ambundo, utasema Judika, utasema Seifu ambao wale wazao sasa wanaweza wakawa wanakuvutia. Lakini hao wawili niliowataja Seifu na Judika ni washambuliaji. Diki Ambundo anatokea pembeni na kitu ambacho alikuwa akifanya unaona ni mchezaji ambaye kama kocha ambaye ni sahihi anamkamata na kumtrain tena vizuri. Ni kama kilichomtokea Iddi Nado. Iddi Nado alikuwa sana machachari. Sasa hivi amekuwa hatari.
Hatari sana. Yeah.
Amerahisisha vitu, yuko very direct ni kwa hata Diki Ambundo
Ni machachari na hatari.
Hatari. Sasa hivi amepunguza kuwa
nafikiri sasa hivi
Amepunguza machachari.
machari Nado. Yuko very direct, anacheza with a purpose, mission, direction na kila kitu.
amekuwa hatari sana Iddi Nado. Yes, kila kitu anachokifanya kina sababu.
Ila mimi kwa mashabiki jana wamemuimba sana Ambundo.
Okay.
Mashabiki wetu wana matatizo sana. Simba au Yanga wakicheza na hizo timu wanaangalia sana wachezaji wao. Kwa hiyo Ambundo ameonekana kama mchezaji wa ajabu sana jana wakati alichoperform. Namuona vile anaperform hata akija uwanja wa Taifa. Ila hawamwangalii.
Msimu wote huu Dodoma Jiji ameperform hivyo.
Na ndio maana hata national team na wakati Maximo Kim Poulsen alikuwa anatupa wachezaji alafu tunasema da, aisee huyu Boni alikuwa wapi siku zote? Hapana, mlikuwa muangalii Prison inachezaje. Kwa hiyo Geoffrey Boni mlikuwa mumuoni anavyocheza. Nyinyi mnaangalia wachezaji wa timu zenu tu.
Kwa hiyo
Kwani Ambundo alichocheza jana ndivyo alivyokuwa anacheza
Anavyocheza hivyo hivyo.
lakini wao walikuwa hawakioni hiko kabla hajavaa jezi ya Young Africans.
Dodoma City. Hawaangalii.
Tumia hiyo.
Ambundo alivyoperform jana Inawezekana ikawa ni nusu na robo ya anaperform Dodoma.
Yes.
Siku zote.
Yani sio, yani ile sio
Yes.
Robo tatu.
kwamba ndo performance yake bora kabisa. Kuna performance za Ambundo sio kuwa bora zaidi ya zile.
Ah, wapi.
Mimi nakwambia Ambundo kama unataka asilimia zake 100 anavyocheza pale bado. Kuna wachezaji bado hajazoea kucheza nao.
Bado kabisa.
Wakati anacheza Dodoma kuna wachezaji wawili huwa anapata sana magoli kutoka kwao. Mkandala pamoja na Seif Karihe.
Na safe.
Na mara nyingi Ambundo anapenda kucheza 1-2 ile fast nini, unasema ampelekea mtu mpira kama Hazard, anapenda kufunga magoli. Akipata mpira tu first touch labda kwa Karihe ama Mkandala.
Anawatumia kama daraja.
Yes, alafu anafanya runners, anaupokea mpira mbele, anafunga goli. Kwa hiyo kwa ile performance ambayo watu jana wameiona inawezekana ikawa ni nusu tu ya Ambundo.
Okay, bado tuko nawe mwanamichezo, na hapo tumetoka kuangaza usajili ambao umefanyika pale Young Africans, na kuna wachezaji ambao pia tunaona ni kama Young Africans inawatazamia katika michuano hii ya Kagame ambayo imeanza kutimua vumbi hapo jana, na wao Young Africans wakienda sare ya 1-1 na timu ya Bullets ya pale nchini Malawi. Tuwashukuru washiriki.
Angalia wachezaji wa timu zenu tu. Kwani Ambundo alichocheza jana ndivyo alivyokuwa anacheza
Anavyocheza hivyo hivyo.
Lakini wao walikuwa hawakioni kabla hajavaa jezi ya Young Africans.
Hawaangalii.
Tumia hiyo.
Ambundo alipoperform jana inawezekana ikawa ni nusu na robo ya anaperform Dodoma.
Yes.
Siku zote.
Yani sio, yani ile sio
Yes.
Robo tatu.
kwamba ndo performance yake bora kabisa. Kuna performance za Ambundo sio kuwa bora zaidi ya zile.
Ah, wapi.
Mimi nakwambia Ambundo kama unataka asilimia zake 100 anavyocheza pale bado. Kuna wachezaji bado hajazoea kucheza nao.
Bado kabisa.
Wakati anacheza Dodoma kuna wachezaji wawili huwa anapata sana magoli kutoka kwao. Mkandala pamoja na Seif Karihe.
Na safe.
Na mara nyingi Ambundo anapenda kucheza 1-2 ile fast nini, unasema ampelekea mtu mpira kama Hazard, anapenda kufunga magoli. Akipata mpira tu first touch labda kwa Karihe ama Mkandala.
Anawatumia kama daraja.
Yes, alafu anafanya runners, anaupokea mpira mbele, anafunga goli. Kwa hiyo kwa ile performance ambayo watu jana wameiona inawezekana ikawa ni nusu tu ya Ambundo.
Okay, bado tuko nawe mwanamichezo, na hapo tumetoka kuangaza usajili ambao umefanyika pale Young Africans, na kuna wachezaji ambao pia tunaona ni kama Young Africans inawatazamia katika michuano hii ya Kagame ambayo imeanza kutimua vumbi hapo jana, na wao Young Africans wakienda sare ya 1-1 na timu ya Bullets ya pale nchini Malawi. Tuwashukuru washiriki.
Angalia wachezaji wa timu zenu tu. Kwani Ambundo alichocheza jana ndivyo alivyokuwa anacheza,
Anavyocheza hivyo hivyo.
Lakini wao walikuwa hawakioni kabla hajavaa jezi ya Young Africans.
Hawaangalii.
Tumia hiyo.
Ambundo alipoperform jana inawezekana ikawa ni nusu na robo ya anaperform Dodoma.
Yes.
Siku zote.
Yani sio, yani ile sio
Yes.
Robo tatu.
kwamba ndo performance yake bora kabisa. Kuna performance za Ambundo sio kuwa bora zaidi ya zile.
Ah, wapi.
Mimi nakwambia Ambundo kama unataka asilimia zake 100 anavyocheza pale bado. Kuna wachezaji bado hajazoea kucheza nao.
Bado kabisa.
Wakati anacheza Dodoma kuna wachezaji wawili huwa anapata sana magoli kutoka kwao. Mkandala pamoja na Seif Karihe.
Na safe.
Na mara nyingi Ambundo anapenda kucheza 1-2 ile fast nini, unasema